Ni wakati mwingine tena ndani ya Kulfi Online TV tukikuletea tamthilia kupendwa ya Kulfi Kumari. Sasa katika episode ya leo mambo yanazidi kuwa ya moto moto kweli. Sasa nikusihi uwe pamoja nami mwanzo hadi mwisho, lakini kabla tujasonga mbele nikuombe tu wewe ambaye hujapata nafasi ya kufanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, naomba ufanye hivyo. Na yule ambaye tayari ameshafanya hivyo, mimi nimshukuru na nimwambie tu kila siku atakuwa anazipata update zetu hapa hapa na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia ndo tunapoendelea. Episode iliyopita tuliona tayari Kulfi anatafuta mbinu za kuhakikisha anampata ndugu yake Amaira, lakini tunamuona Madam Lovely kule gerezani, mambo yanakuwa sio mambo. Lakini Iskandari naye pia amechanganyikiwa kwa kitendo cha kumpoteza Amaira. Sasa pale tulipoishia tunasonga mbele. Tayari tunamuona Kulfi yuko na wenzake, marafiki zake wako kwenye ziara na mchakato wa kumtafuta Amaira. Wanatafuta huku na kule, huku wakifika kwenye ile nyumba ambayo wanahisi kabisa kwamba Amaira atakuwa amefichwa pale. Na Kulfi kushukuru sana kwa kupata mbinu mpya na kumwambia Mungu wake asante, asante Mungu wangu kwa sababu wewe ni mkuu, umenifanya nipate mbinu mpya, na kuwaambia wenzake sasa tutampata Amaira kwani nimeshapata mbinu mpya. Lakini upande wa Skandari bado maisha yake yako kwenye wasiwasi mkubwa sana, kwani anahisi kama Amaira ametekwa, lakini aliyemteka pia anadai kwamba ni babu yake na Amaira, kwani tunamuona Skandari anarudi nyumbani. Kitendo cha kurudi nyumbani haoni kitu chochote ndani ya chumba cha Amaira, sio madaftari, sio nguo, wala sio kitu chochote ambacho kinahusiana na Amaira. Lakini pia anapofika shule anakuta kabisa hayupo, wala jina lake la usajili pale shuleni halipo. Basi anashikwa na mshangao mkubwa sana na kukosa kwamba ni nini atakifanya. Lakini kule gerezani basi kwa Madam Lovely, Madam Lovely anazidi kuleta fujo huku akijifanya yeye ni kichaa. Sijui kama kweli huo kichaa Madam Lovely ameupata wapi. Analeta fujo na madaktari, mapolisi wanadai kwamba tayari Madam Lovely ni kichaa. Sasa jukumu la linalotakiwa kufanyika kwa Madam Lovely ni kuhakikisha anatibiwa ili apone ukichaa. Lakini basi upande wa kina Kulfi mambo yanazidi kuwa mengi zaidi. Wanazunguka huku mtaani, basi tunawaona wanaingia kwenye ile nyumba fulani na Kulfi anawaambia wenzake muwe mnatembea taratibu na tunatakiwa tumtafute bila kelele, kwa sababu nahisi huyu aliyemficha Amaira huku atakuwepo huku huku. Basi wanafika kwenye ile nyumba ambalo wanahisi kabisa kwamba Amaira atakuwa pale ndani, na kuambia wenzake msipige kelele, tutembee taratibu ili mtu yoyote asisikie kama kuna watu. Lakini kipindi wanaenda hivyo hivyo, basi kuna mtu anawaona amevalia lijaketi leusi, huku akiwa anaangalia wanaelekea wapi na kuwafata kwa nyuma huku akisukuma limeza, lakini watoto wale wanashtuka kwamba ni kitu gani. Basi Kulfi anashangaa na kusema kwamba tayari tumeshaonekana. Basi pale pale pia upande wa Skandari, baada ya kuona mambo yamekuwa magumu na hajui wala haoni nini cha kufanya, yeye anaamua kukimbilia gereza polisi, kwani tayari tushaona kwamba Skandari alishapigiwa simu na mtu aliyemteka Amaira anataka pesa. Sasa yeye akaambiwa alete hizo pesa na aende akamchukue binti yake, lakini sasa anashikwa na mshangao, kwa nini haya yote yanatokea? Na alivyoambiwa vile, basi anaona yeye hawezi, basi anaamua kwenda kukimbilia kituo cha polisi na kutafuta msaada kuhakikisha kwamba jambo hilo analitatua. Lakini anapofika polisi anaeleza kwamba mimi sielewi, nahisi kuna mtu ananichezea mchezo hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona pale nyumbani hamna nguo za Amaira, hamna madaftari na pia hata shuleni. Kwa unahisi kuna mtu ananichezea mchezo. Babu yake Amaira alimchukua, lakini sikuambii kwamba alimchukua, nahisi kama alimteka kwa sababu vitu vyote hivyo tayari ameshavihamisha. Basi polisi mwenyewe anashindwa ni nini cha kufanya. Lakini baada ya muda sasa tunaona kwamba kuna mtu analetwa, ni bubu, hana la kusema, lakini Anaguguma tu pale na Skandari anamwambia sema sema. Sasa afande anamwambia aseme nini na kati yeye ni bubu. Hey, mambo yanakuwa ni mazito. Ndo pale unampeleka bubu akatoe ushahidi kwenye kituo cha polisi. Sasa sijui itakuwaje kwa Skandari kwamba atajua ukweli kwamba Amaira yuko wapi au la. Basi upande mwingine kule Kulfi kipindi wako pale pale anakutana macho kwa macho na Mr. Jimmy na kusema yule baba mwenye roho mbaya yule pale, na alishtuka kweli kumuona sehemu ile, akasema huyu akiniona hapa itakuwa hili ni tatizo kubwa sana. Basi Kulfi anatafuta njia nyingine kabisa kuhakikisha anakwepa macho ya Mr. Jimmy, kwa sababu tunajua Mr. Jimmy tayari alishamfanyia ubaya baba yake na Kulfi ambaye ni Mr. Skandari, na kumsababisha sasa hivi anaishi kama maskini. Alishachukua nyumba zake, magari na umaarufu wote na kumharibia kibarua chake kabisa kabisa. Sasa Skandari anakuwa anaishi maisha ya kimaskini sasa hivi pamoja na watoto wake. Kwa hiyo Kulfi alivyomwona alijua tu huyu tukikutana naye itakuwa ni matatizo mengine. Basi Kulfi anaamua kumkimbia na kumtoroka. Sasa kwa Madam Lovely sasa kule gerezani, Madam Lovely anachukuliwa na kupelekwa hospitalini, lakini anapofikishwa pale huku akiwa amefungwa pingu na anaendeshwa kwenye wheelchair, basi afande anasema huyu ni mgonjwa wa ubongo, I mean kwamba ni kichaa. Sasa kinachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha tu anapata matibabu na anapona. Lakini kipindi dokta anasema hayo, amini afande anasema maneno hayo, basi Madam Lovely kimya kimya anacheka huku akitabasamu, nikiamini tu kwamba atakuwa amewachezea mchezo ambao wao wenyewe hawajui kwamba yeye anaigiza. Sasa je, akipimwa ataonekana ni kichaa au ataonekana sio kichaa? Na itakuwaje kama basi Madam Lovely akionekana kwamba hana ukichaa wowote, atakuwa anaigiza? Nini kitatokea? Lakini Iskandari bado yeye anateseka na kuhakikisha kwamba anampata Amaira, na inakuwa ni mziki mkubwa, kwani tayari ameshakutanishwa na bubu. Bubu hawezi kuongea. Sasa ushahidi utatoka wapi? Je, alishamuona Amaira sehemu yoyote au itakuwaje? Mimi nikwambie tu sina mengi sana ya ziada. Basi mwendelezo utakuwa unakujia hapa hapa ndani ya tamthilia yako ya Kulfi Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwani kwa kufanya hivyo basi utakuwa unapata update zetu za kila siku. Niwaambie tu mimi ninawapenda sana tena zaidi ya sana, na bye bye.